Ndio matunda ya kibarua cha miezi kadhaa na majadiliano ya kina. Mkataba uliotiwa sahihi leo kati ya vinara wa vyama vya ODM, Wiper, Ford Kenya na Amani Congress ukibuni muungano wa upinzani NASA na kufunga ukurasa wa muungano wa CORD.
Msisimko mpya umefika nchi yetu, mwamko mpya uko hapa, na Wakenya sasa wanafunga safari ya kwenda kubadilisha vile mambo yetu inaendeshwa.
Lakini leo tumetimiza ahadi ambayo tulitoa kwa Wakenya, ati upinzani itaungana pamoja ili upinzani iweze kuleta tsunami ya mabadiliko katika taifa letu.
Stakabadhi za muungano wa NASA zilizotiwa sahihi hii leo zikiwasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa ili timu ya upinzani ijumuishwe kwenye sajili ya wachezaji watakaoshiriki kinyang'anyiro cha mwezi Agosti.
Safari hii tumeweka mkataba ambao ni tofauti kabisa. Safari hii ndugu Weta na ndugu Raila, tumekuwa refreshed literally by the presence with us of our brother Wycliffe Musalia Mudavadi.
What we have ahead is even more promising for this country and for our people. Na nikimaliza nasema NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa.
Mkataba uliotiwa sahihi leo ukiwa kama ramani ya masuala ambayo vinara wa upinzani wanatarajiwa kuyapa kipaumbele iwapo watafanikiwa kuilambisha sakafu timu ya Jubilee na kuunasa uongozi wa nchi.
NASA hawa.
Kuu likiwa ni utangamano wa kitaifa, kuwajumuisha watu wa tabaka na makabila mbalimbali katika uongozi wa taifa, ugavi sawa wa rasilimali za umma, kuyazingatia masuala yanayowazonga vijana, akina mama na watu walio na ulemavu, na pia kutafuta suluhu ya dhulma za kihistoria.
This is a coalition that has been formed for a purpose. It's a product of historical circumstances.
Vita dhidi ya ufisadi na uporaji kiholela wa rasilimali za umma pia ni mojawapo wa ahadi zinazotolewa na vinara wa upinzani iwapo safari yao ya kuelekea Ikulu itafua dafu.
We shall not do business with the government either directly or indirectly. We shall not tolerate conflict of interest between public and private affairs. What we are saying here is that NASA government will have zero tolerance to corruption. No ifs, no buts.
Hata hivyo, swala la atakayepeperusha bendera ya NASA kwenye kinyang'anyiro cha urais halijasuluhishwa, huku jibu likitarajiwa katika muda wa mwezi mmoja.
We are not power hungry. We are not looking at who becomes what. We are looking for the common good of this nation.
NASA imeandaa mkutano wake wa kwanza wa hadhara mjini Eldoret, ambapo ni ngome ya kisiasa ya naibu wa rais William Ruto. Kutiwa sahihi kwa mkataba wa NASA kunaashiria meli ya muungano wa upinzani kung'oa nanga ikielekea kwenye kinyang'anyiro cha mwezi Agosti. Hata hivyo, linalosubiriwa kwa sasa ni maamuzi kuhusu atakayekuwa nahodha wa meli hii kati ya vinara hawa wanne wanaomezea mate urais. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.